Mchungaji wa kanisa la Anglikana Itigi Bwana Canon Robert Kayega amestaafu uchungaji baada ya takriban miaka 35 kwenye utumishi wake. Akiagwa leo kwenye kanisa la Anglikana Itigi alipokuwa akifanyia kazi, amewakumbusha watumishi wa Mungu kuendelea kuwa na umoja na kuwasihi kumtumikia Mungu kwenye kila jambo.
Mungu aendelee kuwatia nguvu, msikate tamaa katika huduma ya kumtumikia Mungu. Na mimi naamini tulianza tukiwa wengi, lakini wengi waliishia njiani. Shetani aliwakamata, waliingia kwenye mambo magumu, halafu waliacha huduma. Sasa ninyi msifanye hivyo, endeleeni kumtumikia Mungu, tena mtumikieni Mungu kwa furaha. Katika magumu mtumikieni Mungu. Wengine tunaingia kwa nafasi mbalimbali tukitazamia kupata jambo fulani. Sasa ukilikosa hilo, sasa unaanza kuingia kwenye lawama na mambo mengi. Na ukiingia kwenye magumu, usimwangalie askofu, muangalie Mungu aliyekuita. Sasa wengine akiingia kwenye magumu na shida mbalimbali, sasa wanasukumia kwa askofu. Askofu hajakuita, na yeye Mungu alimuita, mkakutana kwenye uwanja wa Injili. Kwa hiyo muangalie Mungu yeye aliyekuita.
Umefanya huduma katika Dayosisi ya Rift Valley kwa uaminifu mkubwa na kwa neema ya Mungu kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1996 hadi tarehe 16 mwezi wa 8 2025. Na kwa sasa umestaafu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Kanisa Anglikana Tanzania na katiba ya Dayosisi ya Rift Valley. Mungu akubariki. Right Reverend John Lupa, tarehe 16 mwezi wa 8 2025. Sahihi ya Baba Askofu.
Pia mchungaji huyo ametoa wito kwa vijana na kuwakumbusha kujiajiri kutokana na elimu walizonazo na wasiwe na papara ya maisha.
Hawa vijana ninachowaambia kwamba basi pamoja kuwa wamepata elimu, sasa hivi unaweza ukasoma usipate ajira, lakini ni vizuri ukajiajiri mwenyewe, na ni vizuri kuto kutamani maisha ya haraka. Maisha ya haraka yana hasara zake. Subiri Mungu akupe maisha. Natamani vitu halafu unaharibika. Yako mambo mengi ya kufanya, ziko fursa nyingi za kufanya. Tumeona mama mmoja tulimtembelea, yeye tu alikuwa amefuga mende. Alipogundua soko la mende, basi alifuga mende, na kila wakati alikusanya, aliuza, alipata fedha. Kwa hiyo mimi niwashauri sana, elimu aliyopata basi wamshukuru Mungu, ukipata ajira wamshukuru Mungu, wasipopata basi ipo ajira ambayo wanaweza kujiajiri wao wenyewe.
Nikiripoti kutoka kanisa la Anglikana Itigi, Ramadhani Juma, Itigi TV.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.